Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umemalizika salama, na ndio matokeo ya mpira. Nilishasema toka awali kwamba tuna mchezo mgumu na Mbeya City hasa akiwa kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikitegemea kuwa na mechi ya ushindani. Kwa hiyo ni mechi ya ushindani, nimeshindana kweli kweli. Na mchezo wa mpira, mchezo wa mapungufu au mchezo wa makosa. Ukifanya kosa unaadhibiwa. Tulipata goli mapema mpaka first half tulikuwa tunaongoza. Second half nikili makosa yetu kwenye safu yetu ya ulinzi ndio yalitupelekea wakasawazisha bao, lakini that is a part of the football. Kwa hiyo siwezi kupeleka lawama kwa wachezaji wangu. Hakuna mchezaji anayetaka kufungisha, lakini makosa huwa yanatokea kwenye mchezo. Unafanya kosa ndio unaadhibiwa. Kwa hiyo tulifanya kosa hilo wakasawazisha goli, lakini mwisho wa yote nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi ilikuwa very tough, lakini mwisho wa yote tumemaliza salama na tumegawana alama moja moja. Kwa hiyo nikwambie tu dada yangu, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi yenye ushindani. Niwapongeze Mbeya City kwa discipline waliotumia kucheza na sisi. Kwa hiyo yote kwa yote tunayachukua, mimi nachukua kama mwalimu kwamba yale mazuri ambayo yalifanyika katika mchezo wa leo na yale mapungufu ambayo yajitokeza tuenda kuwafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuhakikisha kwamba michezo inayofuata tunafanya vizuri zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.